Ya jana ndiyo siku ambayo ilifanyika tukio la kutambulishwa kwa msanii pale The Superdome Masaki, ambapo tunajua WCB waliweza kumtambulisha msanii wao mpya ambaye anaitwa D Voice Jini, na aliweza kuzindua albamu yake mpya na watu mbalimbali walifurahia, walisherehekea, walicheza, watu walipendeza, walikunywa vinywaji, walikula chakula, wakaenjoy, mambo yakawa ni mengi sana. Huku na huku bwana mzee mzima Haji Manara Bugatti, mambo yakawa ni mengi. Tukaona wakawa wamegandana sana na mrembo Zailisa aliyekuwa ex wake Dulla Makabila. Watu tukawa hatuelewi mbona mambo yamekuwa ni hivi bwana, mara wavalishane viatu, mara kwenye mdaa mduara, wale wazee wa mduara, mambo ya pwani. Tukaona Haji Manara anakwambia kamng'ang'ania mtoto wa kike. Hey, mambo yakawa ni mengi. Watu tukawa hatuelewi nini kinaendelea, au ndio? Dini inaruhusu au sio? Story ni kama hiyo. Na hayo ndio baadhi ya matukio ambayo yalitokea usiku wa jana pale The Superdome Masaki katika tukio la kutambulishwa kwa msanii huyo D Voice Jini. Tunamtakia kila la heri katika muziki wake, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Langu jina ni Sapna Hali, hii ni Truth Media, hakika ni za kweli.